Karibu tena katika sehemu ya tatu kutazama machukizo ambayo Mwokozi wetu alizungumzia kuhusiana na unajisi wa mafundisho ya Mafarisayo au chachu ya Mafarisayo. Samahani, katika sehemu ya pili sikuwaambia bye. Natumia app ambayo inakata baada ya dakika 10 na niliweza kuzubaa kidogo ikapitwa na wakati. Hivyo kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tafadhali subscribe ili baada ya kuweka video zingine ukaweze kuziona na kuzipata moja kwa moja. Hivyo wapendwa, katika Wakolosai 2 mstari wa 20, jambo lile ambalo Paulo alikuwa akizungumzia, Paulo hakukuwa anazungumzia sheria ya muumba wetu ya wanyama najisi. Paulo alikuwa akizungumzia kuhusu yale mafundisho ya Mafarisayo, usikule kama haujaoga mkono, usikwende tu sokoni kule ukapata kitu ukakula, ni lazima ukuje utawadhwe ndio ukule, na mafundisho mengine kama hayo. Mafundisho mengi by the way hayakunakiliwa, lakini ukisoma katika kitabu cha Marko 7 pale mwanzo utaona. Ndiposa mstari wa 19 Mwokozi wetu akasema, kile kinachoingia mtu sicho kimtiacho unajisi, bali kile kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Kwa hivyo maneno ya roho ya mtu katika kufanya dhambi, ndiposa mtu anakuwa mtu ambayo ni machukizo mbele ya Muumba wetu. Lakini si kwa kuweza kukula chakula ambayo ni chafu. Samahani, Mwokozi alitakaza vyakula vya sokoni, na pia unaweza kula bila kunawa mkono. Sielewi Mwokozi wetu aliposema kwamba si lazima unawe mkono, alimaanisha vipi? Of course mkono ya mtu huwa safi, ukipata chakula unaweza pita naye, lakini sijui hii mafundisho ya wale Mafarisayo ilikuwa ya unafiki kiasi kipi, ndiposa Mwokozi wetu akawa ni mwenye kuongea kwa ukali dhidi ya huo unafiki wao. Lakini katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 20 tukisoma tutaona kwamba basi ikiwa mlikufa pamoja na Masihi mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Hali mkifuata maagizo ya mafundisho ya wanadamu, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu katika kuzuia tamaa ya mwili. Wapendwa, ukisoma tu mstari wa 21 peke yake kwa ufupi na utoroke, hautaelewa Paulo alikuwa anazungumzia nini. Paulo hakukuwa anazungumzia wanyama ambaye Muumba wetu alisema ni najisi katika kitabu cha Walawi 11 na Kumbukumbu la Torati 14 pale kwamba nguruwe ni najisi kwako, sungura ni najisi kwako, na mandege wengine akasema ni najisi kwako, kama jinsi wengine huwa wanahubiri habari ya neema wakirejelea kwamba zilitakaswa. Vyakula ambavyo vilitakaswa ni vyakula vile vya sokoni ambao ulikuwa unaenda unanunua, ukifika nyumba lazima utawadhwe au ujitawadhe ili uweze kula, kama jinsi tuliona katika kitabu cha Marko. Marko 7 ukisoma pale mwanzo, ukiona kidogo alafu uende mstari wa 19 utaona ni unajisi wa kunawa mkono.
Kwa hivyo kitu ambacho Paulo alikuwa anazungumzia si kukula kula tu, bali sasa ni neno la Muumba wetu, watu wakapate kupata neno la Muumba wetu la kweli. Wale watu ambao ni Mafarisayo na Masadukayo walipokwenda kwa watu wa mataifa kuwahubiria, kuna mafundisho yao wenyewe ambao walikuwa wakijitungia kinyume na maandiko, kwa sababu wanyama najisi wako katika maandiko, na bado Muumba wetu anasema kwamba atapigana na wale wenye kula nyama ya nguruwe na panya. Katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa 16 na 17 tuliona na vyema. Na tukaona pia katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 2, Babeli ni ngome ya ndege wenye machukizo. Na tukaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 10, tukaendelea pale tukaona wanyama wenye kuchukiza au ndege wenye kuchukiza ni ndege hizi ambazo Muumba wetu aliumba na akasema hapana, hizi msikule, ni najisi kwenu. Kwa hivyo Muumba wetu si kigeugeu, leo aseme ni najisi, kesho aseme si najisi. Ila mafundisho ambayo Paulo anazungumzia ni kwamba mafundisho ya wale wazee ambayo yalionekana kana kwamba yana hekima, kwani kunawa mikono kabla hujakula ni najisi. Hiyo unajisi haikukuwa ikiguza roho, bali ilikuwa tu ya kuleta mafarakano kwa watu wa mataifa. Huyu amefanya hii, hajanawa mkono, mambo kama hayo. Lakini haikumaanisha kwamba watu wakule nguruwe na panya. Hebu tusome katika kitabu cha Petro wa pili 3 mstari wa 16 ili tuone watu wengi wameweza kupotosha maandiko ambayo Paulo alikuwa akiandika na kuweza kupotosha watu wengi sana. Lakini kuna jambo ambalo Petro anatuhimiza hapa akisema tutambue hekima ambayo Paulo aliweza kupatiwa. Paulo alikuwa anajua ni nini anazungumzia, kwa sababu Paulo alikuwa Mfarisayo. Paulo wakati aliitwa alikuwa mmoja wao wa kutesa kusanyiko la Muumba wetu kwa sababu ya kutotii yale maneno ya wazee. Lakini hebu tuone Petro anatueleza nini. Petro wa pili 2:16 inasema, samahani, 3:16, 15 na 16 ikasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa mkuu wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo. Kwa hivyo ukisoma tu kidogo maneno ya Paulo na utoroke useme Paulo alitakasa ama alisema imetakaswa, utapotea. Ni lazima usome uelewe huyu Paulo alikuwa anataka kumaanisha nini. Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao mwenyewe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilinzeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha udhibitifu wenu. Lakini kueni katika neema na katika kumjua mkuu wetu na Mwokozi Yeshua Masihi. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Kwa hivyo maneno ya Paulo lazima uyaelewe. Paulo alikuwa akizungumzia nini? Ni unajisi wa mafundisho wa wale wazee, hadithi za Kiyahudi. Bali Paulo hakukuwa akisema watu wakule nguruwe na panya. Are we together? Andika pale kwa comment section kama una swali, kama kuna andiko ambalo hauelewi, ningependa ukaweze kuandika pale kwa comment, kuuliza swali, na nitaweza kukuwa na furaha sana nikikujibu. Mungu wetu akubariki sana kwa kuweza kutazama Yahweh is Salvation Media, YSM TV. Subscribe, like, share na ukaweze kubarikiwa sana.
YSM TV.